Kesi ya kusababisha madhara mwilini inayowakabili wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mary Matogolo mwenye umri wa miaka 22 na wenzake wawili inatajwa leo Jumatatu Julai 14 mwaka 2025 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Mary na wanafunzi wenzake wanakabiliwa na mashtaka 9 ikiwamo la kutishia kuua, kutoa taarifa za uongo mitandaoni na uharibifu wa mali za mwanafunzi mwenzao. Mbali na Mary, wanafunzi wengine katika kesi hiyo ni Ryner Mkwawili wa Chuo Kikuu cha Ardhi na Asha Suleiman Juma, mwanafunzi wa Chuo cha Uhasibu Dar es Salaam TIA. Kesi hiyo inasikilizwa na Hakimu Mkazi Mkuu Aaron Lyamula na leo Julai 14 mwaka 2025 imepangwa kwa ajili ya kutajwa na kuangalia iwapo upelelezi wa shauri hilo umekamilika au la. Hata hivyo, washtakiwa wote wapo nje kwa dhamana baada ya kutimiza masharti ya dhamana. Katika shtaka la kwanza, washtakiwa wote wanadaiwa kula njama za kutenda uhalifu. Katika shtaka hilo kwa pamoja wanadaiwa Machi 16 mwaka 2025 eneo la Sinza, wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam, washtakiwa walikula njama kwa nia ya kutenda kosa la kuchapisha taarifa za uongo. Shtaka la pili ambalo ni kusambaza taarifa za uongo linawakabili Mary na Asha, ambapo wadaiwa siku hiyo walisambaza taarifa za uongo katika mtandao wa WhatsApp yenye maneno "Toa sauti, umefanya mapenzi na Mwijaku lini na wapi?" Shtaka la tatu ambalo pia ni la kusambaza taarifa za uongo linamkabili Ryner pekee yake, anadaiwa siku hiyo alisambaza taarifa hizo kupitia mtandao wa WhatsApp. Shtaka la nne ambalo ni la kusababisha madhara makubwa linamkabili Mary peke yake, akidaiwa siku hiyo kumshambulia Magnificent Kimario kwa kumpiga kichwani na chuma, hivyo kumsababishia maumivu makali. Shtaka la tano ambalo ni la kusababisha madhara makubwa ambalo linawakabili washtakiwa wote, inadaiwa washtakiwa hao kwa pamoja kwa kutumia nguvu walimvuta nywele Magnificent na kusababisha madhara makubwa. Shtaka la sita na la saba ambayo ni kuharibu mali pia inamkabili Mary peke yake. Inadaiwa Mary aliharibu laini ya simu na simu aina ya Samsung yenye thamani ya 700,000 mali ya Magnificent. Shtaka la nane ni la kutishia kuua ambalo linawakabili washtakiwa wote ambao wanadaiwa siku ya tukio walimtishia kumuua Magnificent kwa kutumia kisu. Kwa mara ya kwanza washtakiwa hao walifikishwa mahakamani hapo Mei 30 mwaka 2025 na kusomewa mashtaka yao. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital ili kufahamu undani wa kesi hii.